Okay, my names are Benjamin Wafula. Though I'm not born in Mombasa, but there are some observations ambazo nimetembea na nimeona some of the observations nimeona kwa upande wa serikali, the way they wanaangalia mambo na security, nimeangalia the way wana conduct mambo ya muguka, the way the government ina conduct mambo ya pombe, the way the government ina conduct mambo ya bangi, nimeangalia. The way the government wanachukua ushuru pia, hiyo ni mambo ninaona pia ina affect Wakenya kwa jumla hapa Mombasa. And actually pia vijana wengi hawana kazi. So my appeal is to the government of Kenya that number one factors that zinafanya Mombasa saa hii kuwe ni iko chini kabisa. Those are some of the factors. Kiangalia kwa upande wa security, for the first time in Likoni yesterday jana saa 6 usiku, for the first time niliweza kuona patrol ya Kenya Navy. Kenya Navy waliweza kuzunguka kuangalia mitaa vile ilivyo. In fact, nilikuwa eneo la approved. I saw a battalion of Kenya Navy troops wanaangalia mambo ya usalama. Ilikuwa mwendo wa saa 6 usiku, na waliponiona walisimama wakaniuliza ninafanya nini. Nikawaambia mimi niko na shughuli kwa hospitali hapa. Vile niliwaambia niko na shughuli ya hospitali, wakaendelea na shughuli yao. That means the government is doing some work actually. Lakini kwa ground hata pia ukitembea kwa vichorochoro, ndani ya vichorochoro ya Likoni, ndani ya vichorochoro ya Kisauni, unapata ya kwamba polisi hawaingii huko ndani kule kwa vichorochoro. Polisi haja yao wanaingia, wanatembea tu hapa kwa barabara. Sisi ukienda kwa vichorochoro kule unapata vijana wa mapanga kule ndani wamejihami. They are ready to ambush anybody. Kama ni mama anaenda sokoni, they will ambush. Kama ni wewe uko na simu, watakunyang'anya. That is very true. Are you getting the point? So those are some of the things the government needs to counter check on. Another thing, education. Mambo ya elimu hapa Mombasa. Nyinyi mnalia mnasema muguka, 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 muguka. Muguka is not the problem. Problem number one, education. If you are not taking the child to the school, what do you expect? Kama upeleki mtoto shule, una expect nini? Si ataingia kwa mambo ya muguka na mihadarati? Ama ni mambo gani wazazi mna expect? Mtakuwa mnaona yale mazuri mnataka kuona. Sio serikali peke yake ndiye itachukua hiyo nafasi ya kusimamisha muguka ama kuleta muguka. Wewe kama mzazi, wewe utaki mtoto aende shule.
Fupisha mambo.
Nanielewa? Get the point. Let me finish my points, okay? So, let me finish my points. Okay? So, the point is, hapa Mombasa sio shida, sio muguka. Shida sio mihadarati. Shida ni masomo. Watu hawataki kusoma na hiyo ndio inachangia hiyo. Mbona hiyo shida haiko Meru na hiyo muguka inatoka Meru? Mbona hiyo shida haiko Nairobi na hiyo muguka inatoka hizo sehemu? Mbona hiyo shida haiko Nyeri? Mbona hiyo shida haiko Nakuru? Why is it that it's concentrated in Mombasa alone? Okay? So that is the issue. That is one issue that you should consider. Unanielewa? Na nataka kuongea mambo na vijana kukosa na fupisha bana, hakuna shida.
Fupisha, fupisha, fupisha kidogo mwenzako kuongea. Hii watu ni wengi sana.
Utaongea, you'll be given time.
Fupisha mwenzako ataka kuongea.
You will be given time, relax. So, mimi naongea kuhusu
Ongea mengi, ile point yako moja mwenzako mpatie moja. Ongea.
there is a freedom of speech. Hata ule mwenye anataka kuongea ukimpa nafasi hataongea.
Point fupi fupi.
So, let me finish.
Ongea mengi.
Let me finish, my friends. Okay? So, nataka kuongea mambo na employment. Hao wako hapa wanasema wanataka kuongea employment. Ukikuja hapa kwa bunge ya Likoni, ukienda bunge ya Mombasa, they have got the same characteristics. Ukienda bunge la La Nyali, they have got the same characteristics. Ukienda bunge la Changamwe, they have got the same characteristics. What are you doing? Wewe umekuja kwa bunge saa 2 mpaka saa 10. Hapa katikati unafanya nini? What are you doing? That is idleness. Kama unakuja kwa bunge, kuja uchangie, maliza, enda shughuli. Kama leo ni Sunday, ni sawa, it's acceptable. Unanielewa? Hiyo pia inachangia mihadarati. Unanielewa? So tusilaumu serikali peke yake. Hata sisi we have our part also to work as Kenyans. Unanielewa? So tusikuwe tu saa zote tukiamuka serikali ya Ruto, serikali ya Ruto, serikali ya Abdulswamad. Abdulswamad. Abdulswamad hana nguvu ya kutoa muguka barabara ya Mombasa. Abdulswamad hana nguvu ya kusimamisha muguka. It is only the Parliament of Kenya, unanielewa, that has got the force to introduce that bill in parliament, ipite ndio wasimamishe hiyo muguka. Lakini ukiona ati mtu anasema ati Abdulswamad, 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 Abdulswamad has no problem with that.
Umemaliza.
Eh?